Kwa mkoa wa Njombe hiyo baridi ni changamoto. Ni changamoto, lakini zipo njia za kuweza kufanya ili kufanya samaki wako wakue vizuri. Moja, tukija kwenye upande wangu wa kulia huku kuna hichi kibanda ambacho kina kuku ndani. Hawa kuku wanazalisha kinyesi. Kile kinyesi ni kama samadi, yani samadi ya kuku. Samadi ya kuku ile pale inaenda kutengeneza, inaenda kurutubisha bwawa. Si kurutubisha tu bwawa, na tunajua kwamba samadi ina tabia ya kutengeneza joto. Sawa? Kwa hiyo basi, kwa sababu huku tuna baridi, hii sehemu ina baridi, tunalazimika kutumia mbolea kama hivi kutengeneza lile joto ili hawa samaki waishi kwenye hali ya, yani wazoee wapo, yani waonekane kama wapo kwenye nini? Kwenye joto. Kwa sababu kutokana na hiyo mbolea tunaoiweka huku. Lakini pia kama ukikuta sehemu labda upatikanaji wa hiyo kwa kama huku Njombe upatikanaji wa mbolea unaweza ukawa labda tuseme kuna samadi ya ng'ombe, samadi ya kuku, unaweza ukawa mgumu. Kwa hiyo hapo ndo maana watu wengi wanapata changamoto kwamba anawaza kwamba nikifuga hawa samaki wanaweza wakashindwa kukua kwa sababu ya hiyo nini? Ya hiyo baridi. Ni changamoto, lakini njia ni kama hizo nilizoeleza ambazo unaweza ukatumia ili waweze kukua samaki wako. Kwa sababu hii ninavyosema sisi kwetu hapa tumeprove kwa sababu tumevuna. Ndio kuna baridi, samaki mmoja tumepata, tumetoa samaki mmoja anatoa gramu 400 kwa samaki watatu, ina maana inakuja kilo moja, na kilo moja hapo tunauza kwa shilingi ngapi? Shilingi 8,000. Sasa ukiwa na samaki wako tuseme labda 3,500 ukapiga kwa hiyo bei ambayo kwa kilo unaweza ukapata chochote kitu. Na ndio maana siku zote kwenye biashara changamoto huwa zipo tu. Hapa hivi unavyofuga samaki unaangalia kwamba mimi nina samaki kiasi gani, na mpaka unavuna sasa utajua kwamba nina samaki kiasi gani, kwa sababu kama sisi huwa tunaandika rekodi kwamba nimetumia gharama hii hii, tuna daftari ambazo huwa tunajaza. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachukua gharama ambazo nimetumia zote kwa ufugaji toka nimewafuga samaki wangu toka wameingia na gharama zote. Nitakavyouza sasa nitachukua mtaji wangu kwa ujumla, nitatoa na gharama. Kwa hiyo faida inapatikana, na kwa sisi mwaka jana faida ilipatikana, ndio maana tukaona tuongeze hili bwawa jingine ambalo tunafuga samaki aina ya kambale. Siogopee kwamba tumepata elimu, elimu bado, lakini tu kupitia watu tunavyoelekezana, watu mbalimbali wanakuja hapa, wataalamu huwa wanakuja kutuelekeza moja mbili tatu kuhusu na samaki. Hivyo hivyo kiugumu ugumu tu tunafanya, lakini kusema kwamba kuna mtu ameshaondoka hapa kwenda sehemu kwenda kuchukua elimu kuhusu ufugaji wa samaki, hii hapo haijaitokea. Labda ndo tunategemea kwa mwaka huu. Kama itatokea hiyo fursa itakuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu sisi tumehamasika kwa nini kufuga samaki, na kupitia sisi watu wamekuja kujifunza hapa namna ya ufugaji, na kuna wengine mpaka wameanza kufuga kwa sababu kulingana na matokeo ambayo tumeyapata sisi kupitia ufugaji wetu huu wa nini, wa samaki. Mimi ushauri wangu ni kwamba cha kwanza wasiogope, yani wawiwe kujifunza, na siku zote naambia kwamba ukiwa na kidogo hicho ulicho nacho kidogo unaweza ukaanza nacho, kwa sababu uweze ukajilazimisha kwamba mimi mbona mtaji wangu mdogo siwezi nikafuga samaki. Unaweza ukachukua vifaranga wako wachache ukatengeneza bwawa lako. Kuna mabwawa ya plastiki yale, kwa ya manailoni yale, ukatengeneza lile pale kwa muda, umeona, kwa sababu una ili kwa nini kuokoa zile gharama, kwa sababu cha kwanza unaangalia mtaji wako ulionao kwamba nilionao huu utaweza kukizi. Baada ya hapo basi ndio unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi na washauri wana Njombe kwa ujumla, yani wawiwe kufuga samaki kwa sababu soko liko wazi, kwa sababu upatikanaji wa samaki kwa mkoa wetu wa Njombe huu ni mchache sana, na kama tukiwa tunafuga sisi wenyewe samaki huku, basi hata bei za samaki zitapungua. Kwa sasa hivi unakuta samaki mmoja mdogo tu unauzwa labda 5,000, 8,000 na kuendelea. Kwa hiyo jamani, ninachowahamasisha mimi wajitokeze kwenye ufugaji huu wa samaki kwa sababu faida ipo. Na siku zote huwezi ukafanya biashara isiyo na faida, kwa sababu kama sisi tumeweza kuongeza bwawa la pili, tumeona faida ipo, faida ipo. Lakini huwa tunasema kwamba mwanzo ni mgumu na changamoto zipo. Kwa hiyo zote hizo tu inabidi tupambane nazo, ila tu Mimi nawasihi na kuwaomba kwamba tujishughulishe na huu ufugaji wa samaki kwa sababu kwanza ni fursa, lakini pia ni ajira kwa vijana. Kwa mimi nilikuwa nawahamasisha tu wajitokeze ili waweze kufanya nini, waweze kuanza kufuga hizi samaki. Kwanza kabisa mimi serikali ninachowaomba cha kwanza watuwekee vituo vya taasisi ambavyo vitakuwa ni vya serikali ambapo upatikanaji wa vifaranga utakuwa ni jirani, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana.